Kenya iko tayari kushirikiana na Morocco katika ujenzi wa viwanja na vifaa vya michezo huku ikijiandaa kuwa mwenyeji wa michuano ya Kombe la Bara Afrika mwaka 2027 pamoja na Uganda na Tanzania. Waziri wa michezo Ababu Namwamba alisema hayo katika ziara yake ugani Prince Moulay Abdellah mjini Rabat nchini Morocco.
Waziri Ababu aliyezuru maeneo ya mjengo huo pamoja na kinara wa taifa la Morocco wa ujenzi na masuala ya usimamizi wa mchezo Youssef Belkacem alipongeza kiwango cha utendakazi na ujenzi huo na kupata mafunzo maalum yatakayosaidia Kenya katika ujenzi wa uwanja wa mpira wa kisasa almaarufu Talanta Sports City.
Amazing to see the work that has gone on here, designed by Morocco, constructed by Morocco, and really a great manifestation of capabilities on the African continent. We want to work in partnership with Morocco.
Waziri alisisitiza kuwa uhusiano wa mataifa ya Kenya na Morocco italeta maendeleo hasa katika ujenzi wa viwanja vya mchezo na usimamizi, kuhakikisha kuwa serikali inafanikisha miradi yenye faida.
We have agreed on areas of cooperation, the development, the management of sports facilities, development of talents, twinning of our academies, twinning of our federations.
Ababu pia aliongeza kuwa watajitahidi kuunda kikosi thabiti kitakachoshiriki michuano ya Kombe la Bara Afrika mwaka 2027 huku Kenya ikiwa mwenyeji pamoja na Uganda na Tanzania.
We will be happy to develop more partnership with Kenya, and ANEP and Sonarges are ready to do it. Yesterday with the minister we discussed a big memorandum.
King'ori Mwangi, Darubini Michezo.